Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze taarifa hizi na habari ya tanzia ambapo idadi ya waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Ngata, barabara kuu ya Nakuru Eldoret, imefikia watu 11 baada ya watu wengine watatu kuaga dunia adhuhuri ya leo. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9:30 asubuhi ya kuamkia leo. Ilihusisha lori na gari la abiria la kampuni ya Farasi Shuttle. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alithibitisha ajali hiyo na kusema kuwa dereva wa lori hiyo alitoroka kutoka kwenye eneo la mkasa punde tu baada ya ajali. Kulingana na polisi, wakati wa ajali hiyo kulikuwa na mvua ambayo ilipunguza muonekano wa barabara na huenda hii ikawa chanzo cha ajali hiyo. Watano waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Nakuru na mwili kupelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Nakuru.
Sasa wakati tulikuja, hata mi sikuelewa venye ajali ilitokea. Mi niliona tu watu wanapiga nduru, pia nami napiga nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje, ndio tukaumia.
Alfajiri ya leo tulipokea victims wa ile accident ilikuwa pale Sobea. Watatu walikuwa washaaga, tulipata wasaba, watatu walikuwa washaaga. Mmoja akatibiwa akaenda nyumbani. So kuna mtoto mmoja kwa hao watatu, mama mmoja na mwanaume mmoja. So huyu mtoto ndiye amegongwa kiasi kwa kichwa, haongei as we speak, but is ana improve.
Kama kaunti ya Nakuru tumesikitika sana kwa kuwapoteza watu 11 in one accident. Hiyo ni kitu ambayo imetugusa sana. La muhimu ni kuongea na wale drivers wetu kwa barabara.
Tuangazie masuala ya KCSE ambapo afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere ameshuhudia kufunguliwa kwa mitihani ya KCSE katika maeneo ya Kiambu mapema leo. Zaidi ya watahiniwa 900,000 kote nchini wanafanya mtihani wao wa mwisho wa kidato cha nne katika shule na vituo mbalimbali nchini. Akizungumza nje ya afisi ya naibu kamishna wa Kiambu, Njengere alisema kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha mtihani inafanikishwa kila kituo licha ya taifa kukumbwa na mvua katika baadhi ya sehemu na kuharibu barabara. Alithibitisha kuwa tayari wana helikopta kusaidia katika usafiri.
For the onset of the examination season, we liaised with the Ministry of Education. We identified all the centers, examination centers, and we deployed adequate.
This year, as a county, we are presenting over 37,000 candidates in 370 examination centers. And we expect that since the Teacher Service Commission has posted all the, or deployed all the supervisors and invigilators, and say for a few areas like Thika East and Lari, we hope that everything will go quite well.
The rule is nobody is allowed to have mobile phones in the examination center except the center manager. All other phones should be kept in the center manager's office.
Na huku msimu wa mvua ukiendelea kushuhudiwa, serikali imesisitiza kuwa mitihani ya kitaifa itaendelea licha ya changamoto za usafiri. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Huduma za Walimu TSC Nancy Macharia amesema kwamba serikali imejiandaa vyema kuona kwamba mitihani wa kitaifa wa KCSE hautotatizwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza katika eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, alipoongoza zoezi la kufungua mitihani kwenye kasha lenye makaratasi ya mitihani wa leo wa KCSE, Macharia amesema kwamba helikopta zitatumiwa kusambaza mtihani katika maeneo ambayo barabara hazipitiki.
We are prepared. The government is prepared. As we have said, every year, we work as a multi-agency team. So even in those areas that are not very, I mean, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we're ready.
We are ready. The government is ready. The directive that the TSC has given, and this is in compliance with what is in the regulation for KNEC, is that only secondary school teachers will be expected to invigilate KCSE exams and not primary. The primary school ones, they invigilated KPSEA and KCPE. So for these ones, we need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. I said there are 101, 376 teachers.
Huku mtihani wa kitaifa wa KCSE uking'oa nanga rasmi leo, watahiniwa 8910 katika kaunti ya Turkana wameanza mtihani huu mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Turkana Henry Lubanga amethibitisha kuwa wizara ya elimu imejiandaa kusimamia mtihani huo, huku maafisa wa polisi wakisaidia katika sehemu zenye tatizo la ukosefu wa usalama kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Wizara ya elimu imelazimika kutumia ndege kusafirisha karatasi za mtihani katika shule ya upili ya Nakurio ili kuepuka kucheleweshwa mtihani wenyewe. Aliongezea kusema kuwa vituo 82 vya mtihani vinapewa ulinzi unaostahili kuruhusu wanafunzi wote kufanya mtihani katika mazingira salama. Na watahiniwa wawili wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wenye umri wa miaka 19 wamefanya mtihani yao ya kemia na Kiingereza wakiwa katika chumba cha kujifungua kwenye hospitali ya kaunti ya Kericho ya Level 5. Wazazi hao wachanga wanatoka vijiji vya Kamarus na Chebigen.
I wish to confirm that we have two KCSE candidates who delivered in our hospital and are doing the KCSE exam here today. One girl is a student of Kamaros Secondary School. The other one is a student of Chebigen Secondary. Both have delivered baby girls. One girl will actually sit all the exams in the hospital because of the condition of the child, while the other one has actually been discharged, so the subsequent exams will be undertaken at the school.
Na mazungumzo ya maridhiano yamerejea vikao vyake mapema hii leo katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Katika vikao vilivyoanza asubuhi, baadhi ya mawaziri wamepewa fursa ya kutoa hoja zao kwa kamati hiyo kuhusiana na baadhi ya masuala ibuka kwenye wizara zao.
In petroleum and energy, in the grid capacity, in generation, confirming and assuring ourselves that even as we go forward to generate new power, we should go to what you would call auction for licenses so that they compete on prices of licensing as opposed to coming and negotiating privately in my office or in another office to generate power when they can be, the auction process can be done in the open and the best price IPP can take that license and generate power for us. Unfortunately, members, I must also say power is not a quick fix. When we plan power today for the next 5 years, what we're doing is not for tomorrow. And so unless we do what we must do today, we'll have problems in 27, 28, 2029.
This economy is on a drip. It's unstable. And the prognosis of this economy is not rosy. Where we are going, it's not rosy. And I think Hinga did allude to the macroeconomic indicators, which I agree with all that he said, that the interest rates are up, and that a lot, that and treasury bills will tell you really what the situation of the interest rates are. The shilling is on a free fall. Inflation is still high, in fact, driven by non-food items. The imbalance of trade will still remain very negative because our imports are now 3 times our exports. And the demand for goods and services, if you're in business, you would know, is subdued because the purchasing power is eroded. Unemployment, I agree with him, is at the highest in the region. And the We all know, all Kenyans will tell you that the high cost of living has defied our dignity. People are living in a way that really does not represent what we should be as people of Kenya.
Wakazi wa kaunti ya Tana River hasa wanaoishi kando ya mto Tana wamehimizwa kuhamia maeneo ya juu huku mafuriko yakikumba eneo hilo. Hii ni baada ya maeneo kadhaa ya Tana Kaskazini ukiwemo mji wa Hola kukumbwa na mafuriko na kupelekea baadhi ya wenyeji kuhama makazi yao. Wakizungumza baada ya kuzindua daraja la kuvuka mto Tana lililounganisha vijiji vitatu vya Golbanti, Kikao na Bura Kirashi, mbunge wa Garsen Ali Wario na mwenzake wa Galole Said Hiribae walionya kwamba kutofuata ushauri wa wataalamu wa hali ya hewa kutasababisha hasara kubwa katika eneo hilo. Sehemu ya Tana Delta kwa kawaida ni eneo linalokumbwa na mafuriko ambapo mto Tana humwaga maji yake unapoingia baharini na maelfu huhamishwa mafuriko yanapotokea. Tayari wakazi wameonekana wakianza kuhama kuanzia jana Jumapili.
Kusema kweli imetuathiri sana kama wakazi wa Wata, sababu mali mingi sana imeenda tu na maji hivyo, chakula nayo imeenda na maji.
Sasa vitu vingi vimepotea, chakula imeenda, hata tujui tuanzie wapi. Kwa kulala tumelala tu kwa barabara, manake hata tujui tutaanzia wapi.
Mto ikijaa, ile mamba ambayo ilikuwa imeingia kwa shimo inakuja yote. Mto ikirudi nyuma zinaingiwa kama shimo yake. Saa hii mambo yote saa hii inatembea kwa maji mpya.
Hasa hakuna barabara saa hii kwa sababu ya floods, wale watu wamekuwa cut off. So tunaomba sana serikali wakati huu wasimame na watu wetu, kwa sababu mabarabara ni mbaya, ili watu wazidi kupata relief, chakula relief, na pamoja pia mambo ya madawa.
Tumeitisha relief food kwa wale ambao kwa wamehitajika, kwa sababu wameondoka katika makazi yao wameenda sehemu nyingine, ili wapate kusaidika kwa muda huu ambao kwa ni mgumu. Na wale ambao kwa wanakaa nyanda za chini, tafadhali sehemu hizi za Tana River kama vile ambao kwa mmetangaziwa hapa, maji yanakuja juu na tutakuwa na floods. Kwa hivyo watu wakae sehemu ambazo kuwa ziko juu.
Kwa zile familia zinaishi along the river line, mtaomba muweze kuhama, na waomba muweze kuhama na pia muhamishe mfugo wenu.
Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki leo hii ameongoza kikao cha kujadili visa vya wizi wa mifugo kaunti ya Meru, kikao kilichoandaliwa eneo la Thera, kaunti ndogo ya Mutuati, kaunti ya Meru, na kulihudhuriwa na wakuu wa vitengo vya usalama mkoa wa Mashariki, kaunti ya Meru na kaunti ndogo ya Mutuati. Wizi wa mifugo umesababisha maafa na majeraha, huku uhasama kati ya jamii zinazoishi mpakani na kaunti za Meru na Isiolo ukifua dafu ukizua hofu ya usalama kudorora. Kambi mpya ya kitengo cha GSU ilibuniwa juma lililopita na walinda usalama kuongozwa ili kushika doria na kuwaandama wavamizi waliojihami kwa bunduki. Kindiki ameagiza wakuu wa usalama eneo la Mashariki na kaunti jirani za Meru na Isiolo kusaka mifugo wote walioibwa na kuwarejesha kwa wenyewe na kuwatia mbaroni wavamizi.
We have instructed our security agencies to make sure that the war against cattle rustlers is not in any way politicized. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them. With the infusion of an additional 140 NPRs, we are going again to see a shot in the arm to our agencies here. We will increase that number. We'll train more NPRs in the years ahead, and we will also continue giving our officers facilitation in terms of vehicles, fuel, and other personal protection equipment.
Tuangazie masuala ya mvua kubwa inayoshuhudiwa kaskazini mashariki ya Kenya inaendelea kuleta athari mbalimbali zinazotokana na mafuriko. Huko Mandera, wakulima wanakabiliwa na hasara ya mazao mashambani mwao baada ya mafuriko hayo kuharibu mimea na mazao. Wakulima wa sehemu tofauti ikiwemo Border Point 1 wamepoteza mazao yaliyokuwa karibu kuvunwa ya nyanya, mahindi na tikiti maji miongoni mwa mazao mengine. Wakulima hao wameomba mashirika ya uimarishaji kilimo pamoja na mashirika mengine kuja kuwanusuru kutokana na hasara hiyo. Hali hiyo inaathiri hifadhi ya chakula sehemu hiyo.
Hii shamba unaona ni karibu heka 35. Iko watermelon, iko kitunguu, iko mahindi, iko spinach, iko bilibili, iko maharawe, iko vitu mingi. Na karibu hii shamba inakaribia karibu milioni 1 hasara.
Mahindi, marawe, kitunguu, nyanya, kila kitu iko kwa hii shamba. Na hakuna kitu nabaki, hata kama nabaki weka mashini bande hiyo. Nafikiri hiyo line mbili nabaki kwa bande hiyo. Hakuna kitu kingine hapa nabaki. Mainji ngushaenda kila siku inji naenda.
They are really in a dire situation as we speak. All their farms, food is all gone, and they're appealing to our offices. And I would urge the national government to come in handy and support the farmers of Mandera.
Naam, bila shaka hali hiyo inatuingiza kwenye mahojiano hapa ili kuweza kujua hali halisi ikoje hususan katika eneo hilo la Mandera South na Mandera kaunti nzima ya Mandera kwa jumla. Hali iko vipi? Nitakuwa nazungumza naye mbunge hapa wa Mandera South Abdul Haro Kore kuweza kufahamu hali ni iko vipi hasa. Jana mmekuwa na kikao mkiweza kulalamika kuhusiana na hali ilivyo katika maeneo yenu, lakini majuma kadhaa aliyopita rais alisema kwamba hii mvua haitaleta maafa. Hali ni hiyo kweli?
Hali siyo hiyo, kwa sababu nafikiri kuna wale wachanganuzi wa mambo ya utabiri wa hali ya hewa, hasa wale ambao wanafanya katika idara ya Kenya Meteorological Department. Nafikiri walimhadaa rais wakamwambia pengine tutakuwa na mvua nyingi, lakini sio mvua nyingi kama ya kuweza kujionyesha kama El Nino. Lakini kama wakazi wa Mandera, viongozi wa kutoka Mandera, tukijaribu kulinganisha hali hii na hali ya El Nino ile tuliyokuwa nayo mwaka wa 1997, tunaona hii hata ni mbaya zaidi kuliko ile El Nino. Ile mvua ya 1997 ilinyesha miezi mitatu, lakini hii imenyesha wiki moja tu na tunajipata sehemu yote nzima ya mji wa Elwak umezama katika maji. Kwa hivyo hii nafikiri kama ilikuwa ni makosa iliyofanywa ama kama ilikuwa kusudi iliyofanywa na watu fulani, imekanganya watu wengi, hata serikali za kaunti, hata viongozi, hata wananchi wenyewe. Kama wangeambiwa El Nino kweli inakuja vile ilikuwa imetabiriwa mwanzo, pengine wangeitayarisha vema kuliko vile ambayo wamejipata sahihi bila matayarisho yoyote.
Lakini tuliona baadhi ya kaunti zikijiandaa kwa sababu kila kaunti inapokea mvua viwango tofauti, na moja ya kaunti ambazo hupokea mvua nyingi ni eneo la Mandera, hususan mvua zikiwa nyingi. Unadhani kuna mtu aliyezembea mahali hususan katika upangaji wa kujikinga dhidi ya madhara?
Nafikiri wale wanaohusika hasa kutoka serikali kuu bila shaka walizembea, kwa sababu ile taarifa iliyotolewa ambayo ilikuja ikachanganya watu tena ililete madhara makubwa, na nafikiri ni somo ambalo tunajifunza ili wakati mwingine tusiwe na ile tashwishi ya kukanganya watu namna vile ilivyofanyika. Kwa upande wa serikali ya kaunti, nafikiri wao pia walichelea kidogo kwa sababu ya ile utabiri ambayo ulipewa, lakini waliweza kusonga haraka iwezavyo kujaribu vile ambayo wangeweza kusaidia kulingana na uwezo wao vile ulivyo. Lakini kufikia mahali mambo yamefikia, nafikiri ni gharika ambayo inazidi uwezo wa serikali ya kaunti kwa sasa na inazidi pia uwezo wa idara zile ambazo ziko pale katika kaunti. Inahitaji nguvu zaidi kutoka serikali kuu, inahitaji nguvu zaidi kutoka washikadau wengine ambao wanahusika na mambo ya janga.
Kwako eneo la Mandera South ni moja ya maeneo ambayo yameathirika pakubwa. Tukizungumzia athari iliyopo, kwako unaweza kuichanganua vipi? Maeneo gani ambayo yameathirika kwa kiwango kipi hasa?
Nafikiri ukiangalia Mandera ya Kusini, ile constituency, ukiangalia sehemu yote ya Mandera, ile constituency ni kama iko ndio chini, point ile ambayo iko chini kabisa katika ile constituency. Sasa maji yale yanatoka sehemu zingine zote inatiririka ikienda pale chini. Na pia kila msimu wa mvua tuko na mto ambao tunaita Laksure ambaye inatoka chimbuko lake ni Ethiopia Kusini. Inateremsha maji mengi sana kupitia chini. Safari hii hata ule mto umelete maji mengi zaidi kuliko kawaida. Na kwa hivyo sasa tunaona mvua na ile maji ya kutoka Ethiopia imeshikana pale na imezomba mji mzima. Athari ile iliyoko ni moja,
Tunazungumzia mji gani?
tunazungumza miji yote. Kwa mfano kuna wodi ya Shimbir Fatuma ambayo inapakana na Mandera ya kaskazini, Mandera ya magharibi ambayo inapakana na pande ya Ethiopia.
Naam.
Hiyo pia imefurika, iko na kwa sababu hiyo mlaga ambayo imeleta maji mingi sana. Ukiangalia Kutulo ambaye ni iko katika mpaka ya Mandera na Wajir, na ndio barabara ya pekee ambayo inashikanisha Mandera na sehemu zingine za nchi hii. Hiyo pia imefurika, na barabara hiyo ile kivukizi ambaye iko kati ya Wajir na Mandera imekatika sasa. Ina maana hakuna vyombo vya usafiri ambavyo vinatoka pande ile ya Wajir zikija Mandera, na hakuna zile zinatoka Mandera kwenda pande ile. Na taswira pale ni kwamba kuna magari, malori zaidi ya 100 zimejipanga upande wa Mandera na malori mengine zaidi ya 100 zimejipanga upande ule mwingine. Lakini ile town ambayo imeathirika zaidi ni town ya Elwak. Elwak ambayo iko na wakazi wengi sana, karibu zaidi ya wakazi 100,000 na kitu, imeathirika kwa sababu mji wote wa Elwak sasa umefurika ndani ya maji. Si maduka, si makazi ya watu, si mashule, hata hospitali zimefurika ndani ya maji. Na hiyo ndio mji ambao umeathirika zaidi. Kama tunavyozungumza saa hizi, kuna watu 500,000 ambao wameshindwa kutoka kwa manyumba yao, yani hizo ni familia 5,000 ambayo wameshindwa kutoka kwa manyumba yao kwa sababu sehemu ile wanaishi yote imefurika, wanahitaji waletewe usaidizi ndani ya manyumba yao. Kuna wengine manyumba yao yamebomoka, karibu familia 2,100 ambayo wamehama manyumba yao na wamejaribu kutafuta mahali ambayo iko juu ili waweze kuishi. Na athari kubwa kabisa katika hii mji wa Elwak mwanzo ni kwamba katika ule mji watu wanakunywa maji kutoka kwa kisima na pia wanatumia choo zile za shimo, hatuna zile flash choo ambazo tunazitumia hapa mjini.
Naam.
Sasa kumefurika kila mahali, mpaka choo zimefurika, visima vimefurika.
Naam.
Sasa ile maji ya kutoka kwenye choo na ile maji ya kutoka kisima yamechanganyikana. Sasa hiyo ni kusema kwamba hata yale maji ambayo ni ya kupikia ama ni ya kunywa katika ule mji si salama tena. Itabidi wakazi wa mji ule waletewe maji kutoka nje ama wapewe maji ya chupa, na unajua gharama ya kuweza kufanya jambo kama lile.
Na itawafikiaje? Hilo ndio swali, kwa sababu nina imani pia baadhi ya barabara zimeharibika. Msaada utafikaje kwa sasa?
Msaada kwa sasa kuna sehemu ambayo iko juu, pengine wale watu ambaye manyumba zao zimebomoka kama vile nilikueleza, wamehama kuelekea sehemu zile, watahitaji mahema, watahitaji chakula, watahitaji madawa na kila kitu. Wale ambaye wamebaki ndani ya mji, nafikiri yale magari ya punda, kwa sababu magari ya kawaida hayapiti, bodaboda hazipiti. Sasa watu wanatumia yale magari ya punda kuweza kupita ndani ya ile maji, wakitumia sehemu ambayo haijakuwa na kina kirefu zaidi ili kuwafikia wale wananchi. Lakini changamoto, umeona sehemu za Samburu, Isiolo, watu hata wakiokolewa na helikopta kutoka kwa magari ambayo yamesombwa na maji.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo ni hali ngumu sana, ni hali ambayo nafikiri hatujawahi kuikumbana nayo katika sehemu ile kwa sasa. Tunakodolea macho barabara vile zimekatika pande zote, tunakodolea macho kama supplies, kama yani chakula na magari hazitaweza kufikia siku chache zijazo. Tutaona usalama wa chakula utakwenda chini. Tayari nimetaja kuhusu usalama wa maji. Maji hii ambayo imechapakana na choo na nini na kila kitu, tunaogopa kutakuwa na mlipuko wa kipindupindu na magonjwa mengine ya tumbo.
Kipindupindu.
Tunahofia kwamba mbu ataanza kuzaana, pengine tutakuwa na magonjwa ya malaria. Lakini Yeri, wacha nikwambie jambo ambalo pengine linashutusha ni kwamba tumekuwa na gharika hii na hali hii ya dharura, na nilikuwa nafikiria pengine kama ingekuwa Nairobi ama Kiambu ama mahali ingine ambaye ina ndio mesa.
Kwa hivyo nadhani kwamba mmesahaulika. Nataka kurudi tuje tuzungumzie kauli hiyo. Wanahisi kwamba labda wao kuwa ambapo hawapo maeneo ambapo jicho Labda la wanahabari wengi kuweza kuona ama jicho la serikali kuu kuona moja kwa moja inawafanya kwamba kuwa wao ni waliotengwa na waliosahaulika. Lakini je, kauli zao zitafikiaje serikali kuu? Kwa sababu wao wanao viongozi ambao wanawasimamia katika bunge la taifa na bunge la seneti, na wao ndio wawakilishi wao. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kujua sehemu yake yeye kama mbunge ni nini haswa.